Bwana, mambo vipi? Ni mimi mtangazaji wako Amo TZ, ukiniita kama ndio imekaa safi sana. Katika kupita pita kwangu leo nimetembea katika kijiji kimoja kinachoitwa Mazinde katika wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga. Bwana, nimetembea sehemu kama hii ya leo, nimekutana na dada mmoja anaitwa Emi Mikeki. Anaitwa Emi Mikeki kwa sababu gani? Mimi na wewe sijui. Kwa hiyo twende ndani tukaone kazi yake ni kwa ajili gani watu wamempa jina la Emi Mikeki. Leo tumefika sasa pale kwa sister ambaye anaitwa Emi Mikeki. Twende sasa tukaone ubora wake, ni kwa nini ameitwa Emi Mikeki, ni kwa ajili gani watu wamempa jina hilo. Mpenzi mtazamaji, fuatilia kwa umakini. Bwana dada, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, sijui hali yako.
Ah, yangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nimekushtukiza.
Karibu sana.
Asante. Katika kupita zangu mitaani huko nasikia oh, Emi Mikeki, Emi Mikeki.
Sawa.
Nikataka kujua Emi Mikeki ni nani. Kwa hiyo bana, nimekuja hapa nijue kwa ajili gani amekupa hilo jina la Emi Mikeki.
Aha. Emi Mikeki ni kama hivyo ulivyokuwa unazungumza. Tunajaribu kujishughulisha, tunajaribu yaani tunajitahidi kujaribu jaribu. Unajua wanawake tunatakiwa tujikwamue.
Ndio.
Kama wanavyoona wanawake tunaweza, mpaka tumeweza kuchukua urais, basi ujua wanawake tunaweza.
Ndio.
Kwa hiyo tunajaribu kujitafutia riziki zetu za halali, tunajaribu kama hivyo, na ndio maana umepata habari zangu.
Ndio. Sawa.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Naona hapa kuna keki. Mwenyewe naona keki imekaa safi, inaonekana iko tayari.
Hii iko tayari kwa mteja, atakuja kuchukua, hana muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Karibu ndugu yangu.
Hii kazi yako una muda gani? Yaani tokea umeanza kufanya hii kazi yako una muda gani?
Nina muda mrefu kidogo, miaka 2 3 ishafika.
Ndio. Na kwa muda ambao tokea ambao umeanza mpaka sasa hivi, ni kwamba hii kazi ulisomea au ilikuwa kuwaje? Ulifundishwa? Yaani kama mtu amekuja labda amekuelekeza, nataka kujua hapo, na wapenzi watazamaji wanaokuangalia katika Amo TZ wanataka kujua kwamba yani kazi yako umefundishwa au umeenda shuleni kabisa umesomea ni?
Sawa. Kiukweli shule mimi sikusomea, ila nilijaribu tu kutumia hizi simu zetu za smartphone, nikawa najaribu, kwa sababu kitu ukikipenda lazima ukitafutie ile source kujua kwamba nafanyaje, naanzia wapi, kwa sababu tumerahisishiwa siku hizi, ulimwengu uko mikononi.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Nilijaribu kufuatilia, kuangalia, basi mwisho wa siku nikawa nimepata kidogo ujuzi, lakini katika ujuzi wa kuangalia sio sawa na kufundishwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu huwa ninaomba wenzangu wanaojua, kwa sababu ujuzi bora tunazidiana.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa anayejua namuomba ananielekeza.
Ni kweli.
Anaponielekeza nikija na mimi najaribu, ndo mpaka nimefikia hatua hii, na ndo mpaka umenisikia kama ulivyodai kwamba umenisikia.
Ni kweli. Mpenzi mtazamaji, kama unavyomsikia dada anavyosema kuwa ni kitu ambacho amekifuatilia katika mtandao. Kuna wengine wanafuatilia mtandao kuangalia masuala ambayo sio, wanafuatilia vibaya mtandao. Lakini dada hapa amefuatilia mtandao, umeweza kumfanya akajua thamani ya kitu na akabuni kitu chake na ametengeneza keki nzuri kama jinsi unavyoiona hapo kwenye meza.
Sawa.
Sasa damu, nilikuwa nataka kujua kwamba hii keki yani umeitengeneza tengenezaje, yani umepita njia gani njia gani mpaka imetimia kuwa keki nzuri kama hivi.
Aha, ukimaanisha kwamba vifaa.
Eh,
Na vifaa nimetumia, kuna zile zinaitwa baking tin. Yes, baking tin mfano wake ni hii.
ndio.
Sawa, kwa hiyo natumia hizi na kuoka, lakini pia unapoanza natumia sukari, natumia Blue Band ile Prestige, pia natumia na mayai, ladha. Kwa hiyo ni vitu vingi natumia. Baada ya hapo nachanganya, vinahitaji yani ni maelezo marefu kidogo, ila ninavyotumia ni hivyo: Blue Band, sukari, ngano na
Ni sawa. Kama ulivyomsikia mpenzi mtazamaji wa Amo TZ, dada anasema ametumia vifaa kama alivyokuonesha hapo, na nilikuwa nataka kujua, naona pembeni yangu hapa kuna kifaa kimoja, kusema ukweli mimi sijakijua, huwa nakiona tu.
baadaye
Kwa hiyo nilikuwa nataka tukijue leo kwamba hichi kifaa kinatumikaje na kwamba kinasaidia nini katika kukamilisha masuala mazima ya keki.
Sawa sawa.
Hiki ni kifaa, ni jiko la kuokea keki au kwa jina lingine wanaita oven. Ehe. Kwa hiyo ukishamaliza mchanganyiko wangu ule kama nilivyokuambia awali kwamba nachanganya ngano na Blue Band na kila kitu, then ninapokuja hapa nikishamaliza sasa kuchanganya kila kitu, process zote, ndio nakuja kuiweka humu sasa. Nikufungulie ili uone.
Ndio.
Naiweka humo, nakuwa nimesha seti moto katika hivi vidude unavyoviona hapa.
Sawa kabisa.
Then baadaye ndo naiweka humo sasa. Kwa hiyo ule muda wangu ukifika imeshaiva, naiangalia, naitoa. Kwa hiyo hii kazi yake kwa kifupi ndio hiyo.
Sawa. Naona kuna kifaa chengine umekishika na pia nilikuwa nataka nijue, mimi nijue na mpenzi mtazamaji ambaye anakuangalia katika Amotz naye ajue kwamba ni kifaa kinahusiana na kitu gani, yani kwamba kazi yake ni nini hasa hicho kifaa.
Eh. Sawa. Hii inaitwa hand mixer.
Sawa.
Kazi yake ni kuchanganya. Kuchanganyia. Kwa mfano nikishamaliza, ukisha kuwa nimeandaa ile sukari, mayai, unajua kuchanganya huwa tunatumia kifaa hiki. Mwanzo tukiwa tunaanza kujifunza, nilikuwa natumia hiki.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye unakuta mkono unachoka katika kukoroga, kwa sababu unapochanganya sukari na Blue Band mpaka ilainike ni kipande kidogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo huwa natumia hii, nilikuwa natumia hiki. Kwa hiyo baadaye katika kuangalia angalia nikakutana na hiki kitu katika mtandao kwamba kumbe kinaweza kurahisisha kazi yangu.
Sawa.
Kwa hiyo nikaenda kinunua. Kwa hiyo mbadala wa hiki cha kukorogea kwa mkono, nao hii hapa pia inasaidia. Uchomeka kwenye umeme pale, unachanganya nani yako, mchanganyiko wako wa keki, yes, unaweka huko, na pia inasaidia katika kuchanganya nini ile icing sugar kwa ajili ya kupamba kufikia mpaka hapa.
Inarahisisha kazi. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Eh.
Bwana, leo nimejifunza mengi sana kutoka kwa dada yangu hapa, nilikuwa sijui na leo wewe mwenyewe ulikuwa hujui, mpenzi mtazamaji.
Mm.
Leo nimejifunza mengi kama unavyoona, mpaka keki imeenda kutimia vile, amepita njia mbalimbali.
Mm. Mm.
Wengine wanatumia mtandao katika mazingira mabaya, kumbe mtandao unasaidia, ni utandawazi. Unaweza kuutumia ukapata ujuzi kama aliokuwa nao dada hapa.
Mm.
Bana, mpenzi mtazamaji, napenda kukushauri wewe na mimi, hizi simu kubwa ambazo tunatumia tuweze kuzitumia katika mazingira mazuri, tuweze kujifunzia.
Mm.
Dada yangu hakwenda shule, lakini amesoma kwa kupitia mtandao, amejua.
Mm.
Bana, dada anajua. Wewe na mimi mpenzi mtazamaji, tuweze kumuongezea, tuweze kumfikisha aweze kufikia ndoto zake kama alivyoanza, na bado anataka kuwa mkubwa zaidi. Hapa yenyewe anakwambia bado hapatoshi, anataka aende juu. Sasa ataendaje juu? Wewe na mimi ndio kumfikisha dada yetu kuweza kufikia ndoto zake. Bwana dada, mtandao ya kijamii unatumia?
Mitandao ya kijamii natumia, lakini bado sijakuwa rasmi kuandaa ile email yangu rasmi. Ehe, kufungua yani natumia bado sijatafuta ile email ya biashara kabisa. Kwa hiyo niko kwenye process hizo, ila kwa mwenye kunihitaji anaweza akapata namba ya simu.
Sawa sawa. Bana, tutajie namba zako za simu ili aweze kupata kwa urahisi.
Okay, namba yangu ya simu ni 0676 338 922.
Ndio.
Narudia tena 0676 338 922.
Rudia tena. Bwana, leo sina mengi ya kusema, umejionea, nadhani umeona, na dada yetu anatakiwa kufikia ndoto, atimize ndoto.
Be.
Wewe na mimi ni wa kumsaidia, kumsapoti, kumtoa hapa alipo na kumfikisha sehemu nyingine. Tutamsaidiaje? Namba za simu nimekutajia, tumsapoti dada aweze kufikia ndoto zake. Sina mengi ya kusema, naomba uweze kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kama Amotz napatikana, tuweze kusogezea kazi kama hizi, tuwe beneti na kusapoti watu. Mitandao ya kijamii ina faida nyingi. Faida ya kwanza nimegundua imeweza kumnanili dada hapa, kasoma kwa mitandao ya kijamii, leo hii ameweza kutengeneza keki nzuri, unaiona kabisa happy birthday.
Mm.
Sina mengi ya kusema na kualika leo mwenyewe nimepewa tiketi kwenye happy birthday na kualika mpenzi mtazamaji tuweze kusherehekea.
Karibu sana. Mm. Sawa sawa.
Ufundi unaopata wapi? Unaopata kwa Emy Mikeki na sio pengine, ni Mazinde, sehemu moja inaitwa Tanga, Tanzania, mkoa wa Tanga. Unaweza ukampata kwa namba za simu ambazo ameshakutajia.
Mm.
Shukrani sana.
Karibu sana.